Misha kumtukuza Mungu. Haleluya. Hasifai kutukatisha tamaa kwa sababu aliye ndani mwetu ni mkuu sana. Glory to God. So Mungu yuko juu ya miungu. Tunaweza tukasema hivi, wana wa Mungu ndiyo miungu. Wana wa Mungu ndiyo miungu. Kwenye Agano la Kale katika vifungu ambavyo tumesoma, wana wa Mungu ndiyo miungu, yaani waliokuwa wanaitwa wana wa Mungu katika maandiko ya Agano la Kale kwa Kiebrania tumeona wanaitwa Ben Elohim, ndiyo miungu, ndiyo gods waliokuwa wanaitwa sons of God, wana wa Mungu katika maandiko ya Agano la Kale. Tukiangalia katika Kiebrania tunaona ni gods, miungu. Kwa maneno mengine, Musa anafanya utofauti kati ya miungu na Mungu ambaye ni Mungu wa mbingu na nchi, ama aliyeumba mbingu na nchi, anamwita aliye juu, Most High God. So Mungu analinga, Musa anafanya ulingano, yani Mungu ana separate, anatofautisha kati ya miungu na Mungu, muumbaji wa mbingu na nchi, anamwita ni aliye juu, Most High. So wakati mwingine unapomwaddress Mungu, mwaddress kama Mungu aliye juu, Most High God. Hallelujah, glory to God. Kwa maneno mengine tumeona hiyo. So Saburi hiyo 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 Psalms 82:7 inasema, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. So tayari anaonyesha hawa anaoongelea hapa sio wanadamu, ni viumbe vya kiroho au vya mbinguni, ni viumbe vya kiroho au vya mbinguni. Manake namba 7 inatuonyesha kwamba hawa hivi ni viumbe vya kiroho au unaweza sema viumbe vya mbinguni, viumbe vya mbinguni, viumbe vya mbinguni. So tukirudi kwenye Mwanzo 6:1 mpaka 5, tukirudi kwenye, nafikiri tumeshasoma Mwanzo 6:1 mpaka 5, matokeo katika hili simulizi kulikuwa na muunganiko usiokuwa wa kawaida. Mwanzo 6:1 mpaka 5, katika hili simulizi tunaona kulikuwa na muunganiko usiokuwa kawaida kati ya supernatural beings na wanadamu. Kulikuwa na mwingiliano wa viumbe hivi vya kiroho na wanadamu, pindi za wanadamu. Kulikuwa na mwingiliano usiokuwa kawaida. Kulikuwa na mwingiliano usiokuwa kawaida kati ya supernatural beings na wanadamu. So viumbe vya kiroho na wanadamu wa kike ambao ikaleta matokeo ya hawa watu wanaoitwa giants, majitu. Majitu, watu wenye sifa siku hizo. So unaweza ona vile majitu yametokea. Giants wametokea kati ya wakati kulikuweko na mwingiliano wa wana wa Mungu ambao ni miungu, gods, na pindi za wanadamu, wakaleta nini? Giants, majitu. So mtu akikuuliza majitu yalitokea wapi kwa Biblia, wacha kusema my friend, hapa kulikuwa mzungu na Mwafrika ndio waliwaleta. Hapana, utakuwa umekosea. Mjaluo na Mluya wanazaa tu mtu mzuri. Mkamba na Mkisii wanazaa mtu mzuri mwenye sura mzuri tu kabisa. Wanamleta tauti. So tunaweza kuelewa vizuri nini kiliweza kutokea wakati wa Tauti na Goliathi kwa kuchunguza story ya, yani hii story tunaweza tukaelewa vizuri nini kiliweza kutokea wakati wa Tauti na Goliathi kwa kuichunguza story hii. Nini kilitokea katika Israeli na mataifa mengine? Ni nini kilitokea katika Israeli na mataifa mengine ambapo kulikuweko na majitu, kulikuweko na giants? Maana kumbuka kuna Israeli na mataifa mengine, si ndio? Maana Israeli ndio wanaamrishwa kuua wale hicho uzao ule, kisasi kile. So tunaweza tukaangalia what happened wakati ule katika mataifa yale na Na taifa la Israeli kuwemo wakati ule. Ambapo tukiweko na majitu, giants. Haya majitu yalianza kuwepo kuanzia Mwanzo 6. Majitu, maana kuanzia huko nyuma kwa kina Enoko na nini hatutajiwi majitu. Majitu inaanza kuonekana kwenye Mwanzo 6 kuendelea. Haikuishia hapo. Haikuishia hapo hata baada ya Gharika. Huo usao ulioendelea. So baada ya Gharika bado usao ule ule wa majitu ulikuweko bado. Maana mpaka wakati wa Samueli majitu yalikuweko tu bado. So huo usao bado ulikuwa una exist. So huu usao uliendelea hata baada ya Gharika. So manake huo mfumo wa haya majitu uliendelea kuweko, kupatikana. Tuko pamoja? Huo mfumo uliendelea kupatikana duniani. Uliendelea katikati ya wanadamu. Mataifa yalikuwa na haya majitu. Kuna mataifa ambayo ndani ya mataifa fulani kulikuweko na haya majitu. Kuna mataifa ambayo yalikuweko na haya majitu. Mtu atusomee Hesabu 13. Hesabu 13. Hesabu 13:17.
Hesabu 13 mstari wa 17. Sema Musa
Hebu ufungue Biblia yako usome tafadhali, kama unaiweza kuisoma. Hesabu 13 anzia 17.
Mstari wa 17. Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani.
So Musa akatuma watu waende waipeleleze nchi ya Kanaani.
Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milima, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu,
Kama kuna watu hatari huko ama ni dhaifu.
kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanaoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Anasema nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkailete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza. 21. Basi wakapanda waipeleleze nchi.
Ona, ukisoma hiyo story, to cut short, watu wametumwa waende kupeleleza nchi. So baada ya kupeleleza nchi walileta habari. Tuko pamoja? So kuna kati walituma watu wangapi? 12 people, si ndio? Kwa kila tribe mmoja mmoja. So watu 10 wakaleta habari mbaya, watu wawili wakaleta habari nzuri. Tuko pamoja? So wacha tuangalie walioleta habari mbaya. Enda mpaka 32.
Mstari wa 32. Anasema
Anzia tu hapo,
wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake na ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu
Ni nchi inayowala watu. Unaona tayari wanaofunja moyo.
wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Ukisikia watu warefu mno, anza kuona majitu. Maana hao ndio watu warefu sana.
Anasema kisha
Ngoja Matthew ameinua mkono.
Exodus verse 28 pia.
Tuna au 20?
28 pia.
Au 28, hebu soma 28.
28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari,
Umeona ni hotari.
na miji yao ina maboma, nao ni mikubwa sana. Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Ukisikia wana wanaki, wala jamaa wanaotisha, Watu warefu, magiants. Endelea na 30.
33. Nasema kisha huko tuliwaona Wanefili,
Ukisikia Wanefili unawaona giants, Majitu,
wana wa Anaki,
Wanaitwa wana wa Anaki.
waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
So nchi ambayo walienda kuipeleleza ilikuwa nchi ya Kanaani, si ndio?
So ndani ya nchi ya Kanaani kulikuwepo na haya majitu yana exist. Haleluya. Akina yani watu jamaa walikuwa ni jamaa wacha huyu Goliathi wetu hapa. Huyu Goliathi wetu ni mdogo. Hilo huyo mtu si alikuwa mrefu juu ya mpaka kwa basi juu. Yaani jamaa akitembea kwa hizi basi inaenda Western, anaweza akatembelea huko juu, anaweka mkono, yeye anaosha tu juu hivi. Kama ni misiko anainua hivi, yeye anawekelea juu. Goliathi, yaani ule usao. So huo usao ulikuweko kule. So kwenye mstari wa 6, kwenye Mwanzo 6 tulisoma Wanefili ambao tulisema ndio majitu, Wanefili wana wa Anaki. Na kitu kimoja tuliona KJV imetumia neno giants. So mstari wa 33 kwenye Hesabu hapa kwenye tumesoma, KJV ametumia neno gani? Mtu atusomee. Hesabu 13:33 kwa KJV. KJV version inasemaje?
33 inasema, and there we saw the giants.
We saw the giants. So kulikuweko na giants. Ndio majitu. Ndio majitu. So kwenye wale wapelelezi wa Musa walipoenda kupeleleza, kuna walioleta habari mbaya kwa Israeli, kwa wana wa Israeli. Walieleza hao majitu kuwa na nguvu sana. Yaani wale wapelelezi walioleta habari mbaya wanaeleza kwamba haya majitu ni hatari, wana nguvu sana kutuliko. Na origin yao haya majitu ni mwingiliano wa wana wa Mungu na pindi za wanadamu. Hiyo story uione hivyo. Maana tusipoona hii story hivyo hatutaelewa ni nini kimejificha kwenye hili somo la Tauti na Goliath. So tuendelee. Kwa sababu ya huo mwingiliano, haya majitu yalikuwa na supernatural strength. Yaani mwingiliano wa viumbe hivi vya kiroho ambavyo ni supernatural na binti za wanadamu, walizaa watu ambao walikuwa na supernatural strength. Walikuwa na nguvu za kiroho, walikuwa na nguvu mingi kuliko kawaida. Hawakuwa na nguvu ambazo sisi mtu wa kawaida anazo. Walikuwa na nguvu zaidi ya kupita kawaida. Inaitwa supernatural strength. Yalikuwa na nguvu kuliko nguvu za kawaida za ubinadamu. So ungemweza hivi hivi. Ndio hata Tauti ya kuthubutu kurusha ngumi. So uwezi, yani walikuwa na uweza ambao unazidi kawaida ya ubinadamu. Hivi viumbe, yani haya majitu yalikuwa na uwezo, walikuwa na uwezo ambao unazidi wa kawaida wa ubinadamu. Tunaweza kuwaongelea leo kama nusu watu nusu miungu wakati wetu huu. Kwa wakati wetu tunaweza waongelea hawa magiants kama nusu miungu nusu watu. So walikuwa na nguvu ambazo zilikuwa za kawaida, zinazidi nguvu za kawaida. Hii ndio ilikuwa asili yao. Walikuwa watu hodari katika vita wakati wao. Walikuwa watu hodari katika vita wakati wao. Walikuwa watu wenye nguvu wanaosifika sana. Haya majitu yalikuwa watu wenye nguvu wanaosifika sana. Haya, tuone Kalebu anasema nini. Tuangalie Kalebu naye anasema nini. Hesabu 13:30. Tumuone Kalebu naye anasema nini. Kumbuka wale wengine 10 wameleta habari mbaya ya kuonyesha kwamba haya majitu yana nguvu kutuliko. Tulijiona mbele zao kama mapanzi. Hivyo ndivyo walivyotuona na sisi. Tuone naye mtu wa Mungu katika imani, naye anasemaje?
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa.
Kalebu akawatuliza watu.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema,
Na tupande mara tukaitamalaki,
Ehe, huyu ni mtu wa imani. Ehe.
maana twaweza kushinda bila shaka.
Tunaweza kushinda bila. So ukimkuta Kalebu na umweke pamoja na Daudi, wanaweza wakafanya kazi mzuri. So wewe uko pande ya Kalebu na Daudi ama uko pande ya kushindwa? Kwamba hapa hatufaulu, hapa hatutapenya. Sioni kabisa tukisonga hapa. Hali vile ninaiona, sisi ni mapanzi katika hii hali. Mimi sijui uko pande gani. Wewe mwenyewe jihukumu. So kumbuka Hesabu 13:1 mpaka 2. Hebu soma 1 mpaka 2, inasemaje? Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanani ni wapayo. So Mungu alikuwa amewapa nini? Nchi ya Kanani. Ni wapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao, mtamtuma mmoja mmoja. So kwa ufupi ni kwamba nchi ya Kanani Mungu alikuwa amewapa Israeli. Si ni kweli? Mungu alikuwa amewapa nchi ya Kanani physically kabisa. Mungu alikuwa amewapa. So Mungu alikuwa amewapa hiyo nchi, au alikuwa ameikusudia kuwapa hiyo nchi ya Kanani. Kimsingi habari ya Mungu kuwa Kanani, yani habari ya Mungu anapoongelea Kanani, Kanani ina msingi kutoka kwa ahadi ya Mungu. Kanani ina msingi kutokea kwenye ahadi ya Mungu. Mungu alimpa Ibrahimu nchi ya Kanani. Ni ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahimu na uzao wake. So ukisoma Kanani ina kitu cha kufanya na ahadi ya Mungu ambaye Mungu anampa nani? Ibrahimu. Mwanzo 17:1, Mwanzo 17:8. Tusomee kwa haraka tafadhali. Mwanzo 17:8 mpaka 4 mpaka 8. 17:4 mpaka 8.
Mstari wa 4. Anasema, mimi agano langu nimefanya nawe, na utakuwa baba wa mataifa mengi. 5, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. 7, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, na uzao wako baada yako, na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. 8, nami nitakupa wewe uzao wako, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii
Umeona nchi hii, hiyo ya Kanani,
unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanani.
So unaona Mungu anatoa ahadi kwa Ibrahimu na uzao wake na vizazi vitakavyokuja nchi ya Kanani. Na ndio siku moja niliwauliza hapa, Kanani leo iko wapi? Yerusalemu iko wapi? Usinijibu, endelea kuwaza na kutafakari, endelea kusoma.
Anasema nchi yote ya Kanani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Umeshajiuliza Kanani iko wapi? Umeshaikaa ukajaa? Hebu wakati Yesu anasema, nilipofundisha kukuja kwa Bwana niliwaambia Kanaan palikuwa ni mahali pa kuanzia mpango wa Mungu hadi dunia yote. Tuko pamoja? Yesu anapowatuma wanafunzi alisema injili ianzie wapi? Yerusalemu. Sasa mnataka kuniambia Yerusalemu na Kanani vitu viwili tofauti? So unaweza ukarelate. So endeni Canaan ndio inji niliahidi. So hapo mkifika ndio mtaanzia mmiliki hiyo. Hapo ndio mtaanzia kupanuka, kuhubiri injili mpaka ulimwengu wote ufananie na mimi. So Yesu anapokuja anaambia mwanzie Yerusalemu. Sasa Yerusalemu iko Canaan. Na ndio nchi ambayo mnaita leo Israeli. Tuache hayo. Enda utafakari hayo wewe. So wana wa Israeli walikuwa na ahadi iliyofanywa kwa baba zao, Ya kuwa nchi hii nitawapa. So Ibrahimu anaambiwa nitakupa wewe nchi hii na uzao wako. So taarifa ya wapelelezi ilikuwa taarifa mbaya. Wale wapelelezi 10 ilikuwa taarifa mbaya. So kulikuwa na kitu tunaweza tukasema uofu ulionekana ndani ya hao wapelelezi. Kwa sababu gani? Walizungumza kinyume na kile Mungu aliahidi. So kama Mungu aliahidi Ibrahimu na uzao wake nchi ya Kanaan, alafu wapelelezi wengine wanasema hatuwezi kwenda huko, hatuwezi miliki, hiyo tayari ni kutokuamini. Tuko pamoja? Hiyo tayari ni kupinga mpango wa Mungu. Mungu amesema nimewapa, wewe unasema hatuwezi enda huko, ni kubaya. Kuna wanefili kule, kuna majitu, kuna magiants. Watatula sisi, watatumaliza. Yana nguvu kutuliko. So one, unamtunisha Mungu kwamba hana nguvu juu ya miungu, si ndio? Maana yale majitu yanapaka ya miungu. So kama unasema hatuwezi enda kwa sababu ile miungu ina nguvu kutuliko, unamaanisha kwamba Mungu wetu ama Mungu wenu ni mdogo sana, hawezani na miungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine hata sisi situation zingine tunapitia, alafu tunamfanya Mungu kuonekana mdogo katika zile hali kwamba hawezi. Kweli si kweli? Yeah.
Mungu alisema wamemdharau.
Eh?
Mungu alisema wamemdharau.
Alisema?
Wamemdharau.
Yeah, Mungu alisema hiyo ni kumdharau Bwana. Usione hali unayopitia kuwa ni kubwa kuliko Bwana. Mungu ni mkuu kuliko hiyo hali. Mungu ni mkuu kuliko tomorrow. Mungu ni zaidi ya kesho. Hallelujah. Glory to God. So hiyo taarifa ya hao wapelelezi ni habari mbaya ambayo tunaona kuna uovu unapatikana ndani yao. Maana wanaongea kinyume ya kila ambacho Mungu alisema. Walizungumza tofauti na kile Mungu alizungumza. Mungu alizungumza na wapa, nao wakasema haiwezekani. Mungu alisema na wapa nchi, nao wanasema hamna nchi. Hamna nchi. Hivyo hao watu hawakuamini katika uwezo wa Mungu juu ya miungu. Hiyo unaweza andika kwamba hawa watu, hawa wapelelezi wa Musa, 10 of them, hawakuamini katika uwezo wa Mungu juu ya miungu au pia juu ya majitu katika nchi ile. Wanaposema tunaonekana mapanzi mbele yao yana nguvu kutuliko, ni kuonyesha kwamba hawaamini katika uwezo wa Mungu juu ya miungu, hawaamini katika uwezo wa Mungu juu ya yale majitu. Haleluya. Daudi alijua, aliamini uwezo wa Mungu juu ya Goliathi. Alijua hata kama una backup ya miungu, nina backup ya Mungu aliye hai. Mungu ni zaidi ya miungu. Glory to God. Ndio sababu ukijua, ukiwa na revelation, ukipata revelation ya vile Mungu alivyo juu ya miungu, unatembea kama mwana wa Mungu. Haleluya. Unatembea kama mfalme duniani. Glory to God. Haleluya. Nilikwambia hatari ikikuja unanyanyuliwa na malaika, maana una supernatural ambayo Bwana amekupa ulinzi wa malaika uko juu yako, amekupa utendaji wa malaika. Glory to God. Manake shimo likiwekwa mbele yako watakuepusha. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to God. Unatembea kama mwana wa Mungu aliye hai, Mungu aliye juu ya miungu. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Tunajivunia Mungu kabisa. So kutokana na Mwanzo 6, katika mwingiliano wa miungu na pindi za wanadamu, kukatokea giants, kukatokea majitu, watu wenye nguvu. Hawa wasioamini waliamini kwamba Mungu hana nguvu juu ya hao miungu, kwa sababu matokeo ya watoto wao kwa wanadamu tunaona ni giants. Tunaona ni giants. Waliowaogopa sana, waliogopa wale giants. Na hao giants Ni mwingiliano hawa wa wanadamu na viumbe vya kiroho. So wakasaliwa watu walio hodari, watu wenye nguvu sana. So hawa wapelelezi wakaona kwamba hao watu waliosaliwa kwetu hawa ni wana nguvu kutuliko, wanaweza kutuliko, hatuwawezi na hata Mungu wetu hawawezi. So waliona Mungu hana nguvu juu ya hao viumbe vya kiroho pamoja na majitu hayo. Hii ilisababisha kutokuamini katika mioyo yao na ikasababisha kunung'unika kati ya wana wa Israeli. Walinung'unika, walinung'unika. Kunung'unika niliwaambia ni uovu mkubwa ulioonekana kwenye taifa la Israeli. Hebu tusomee kwa haraka kabisa, tusomee kwa haraka Hesabu 14 kuanzia 1. Tutaona tu kidogo alafu usisome yote lakini soma kidogo tuone chenye tunataka. Hesabu 14. So Hesabu 13 wameleta habari mbaya. Tuko pamoja? So tunaendelea Hesabu 13 ndio kuna habari mbaya. So tukiendelea mbele kwenye muktadha Hesabu 14 anzia 1.
Inasema hivi. Mkutano wote wakapaza sauti
Baada ya hiyo habari mbaya, mkutano wote ukapaza sauti
zao wakalia. Watu wakatoka machozi usiku ule.
Yaani kwa sababu ya habari mbaya watu wakapaza sauti kubwa. Wakapaza sauti wakalia, watu wakatoka machozi siku ile. So hapo nataka kuniambia ufunuo huko tena. Kwamba unajua pastor si machozi ya mwilini. Hiyo sauti haikuwa ya mwilini. Hii ni physically. Walilia kweli kweli. Walilia kwa sauti. Tena walikuwa pamoja.
Mstari wa pili. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa.
Wakamnung'unikia Musa
na Aroni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri.
Yaani kwa sababu tu ya hiyo habari mbaya.
Au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Nakwambia ole wako unayeleta habari mbaya kati ya washirika. Yaani unajua kuna kitu Mungu sio inaitwa Mungu mnasema respecter ya of person. Mungu hajali wewe ni nani. Mradi unapomoa wakati anakusanya, Mungu anakuwa kinyume chako hata kama wewe ni mwanawe. Hatakuwa na wewe kwenye unachokifanya, atakaa mbali na wewe. Mambo yako itasambaratika, mambo yako itaharibika. Yaani huo ndio ukweli. Ati mimi ni mwana wa Mungu anakaa ndani yangu na unapomoa wakati anachenga, anakuwa kinyume chako pia. Huo si ufunuo mpya, si ni Biblia. Huo tu ndio ukweli. Mungu ako kinyume na anayepomoa. Mungu anawapenda, maana anayepomoa amejinua. Goliathi amejinua. Mungu anataka anayejishusha. Anawakuza waliojinyenyekesha. Glory to God. Endelea.
Mstari wa 3.
So unaona hawa jamaa wameleta habari mbaya, ona kile wamesababisha.
Anasema mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
So kitu moja walijua ni nani amewaleta? Ni Bwana.
Wake zetu na watoto wetu.
So wanawahurumia wake zao na watoto wao. Sili kabisa hii. Unajua, wacha nikwambie, once wewe ni mtumishi wa Mungu, saa hii vile tuko hapa, unaweza ukakaa karibu na familia, unaweza ukakaa kwa nyumba utoki. Ati mo utasiti kusonga kwa Bwana, utajikuta uko mbali na familia. Si kwamba mmekosana, ni kwa sababu unaanza kumpenda Mungu na kuona uzuri wa Mungu kuliko hiyo familia. Tuko pamoja? Oi, tuko kanisani. Narudia. At more, unaona saa hii hata unaweza ambiwa uende Mombasa uende Mombasa mission ya mwezi mmoja. Nasema Bwana, watoto, familia. Siku zinakuja utakuwa unaomba hiyo safari itokee. Mnakumbuka kile Yesu wanafunzi wanamwambia Yesu, tumeacha familia zetu ABCD ABCD kwa ajili ya, Maanake tumeweka wewe Kristo kuwa kipaumbele kuliko familia. Tumeweka Kristo kipaumbele kuliko kazi. Saa hii wewe huwezi acha hiyo kazi uende mission mwezi mmoja. Utasemaje? Nitafutwa kazi. Kweli si kweli? Utasema tutakula nini? Familia itakula nini? Siku zinakuja, my friend, utakuwa yani unasikia Mungu ndio muweza wa kila kitu. Hata nikiondoka niende mwezi moja, God will provide. Bwana ataleta chakula nyumbani. Utafika mahali hautaogopa tajiri atakufuta ama hatakufuta. Unasema Bwana atapeana. Ukinifuta leo, kesho mimi napata kazi nyingine. Naenda mission, naomba ruhusa. Umenikataza nisiende mission. Naenda mission mimi. Na nikirudi ndaingia job. Mimi ni mtu wa imani. Naenda mission namaliza, naenda kazini tena wananikaribisha. Wakinifukuza tu pap, kazini kumeharibika, wananiita tena. Rudi. Mambo haijakaa sawa sawa. Sasa hii huwezi wacha ulicho nacho kwa sababu unaangalia Mungu kidogo, unaangalia mambo mengine kidogo, una balance kwamba wanatoka draw. Lakini siku ipo utaanza kumuona Mungu kama kipaumbele. Hatimaye unaendelea kukua kiroho, utaanza kumuona Mungu ndio everything katika maisha yako. Hakuna kitu utakombea na Mungu aliye hai. Glory to God. Hallelujah. Lakini saa hii najua watu wengine hata unaweza enda mlimani. Unajua saa hii ukiniambia naenda mlimani 7 days, naanza kupika mahesabu. Sasa huko kwa nyumba chakula itatoka wapi? By the way, unajua inakuzuia kwenda. Lakini siku zinakuja kwenda si kitu. Lakini for now wacha Mungu achukuliane na sisi katika hii hali. Sisi ni watoto wa Bwana. Hallelujah. So anasema wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Yaani Mungu hawezi ukikaa kama unajua Nuhu alikuwa anaitwa nani? Mwenye alikuwa anatolea watoto wake sadaka. Ayubu. Walikufa ama hawakukufa? Mungu ndiye anayelinda. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana na tumweke mtu mmoja awe akita. So lazima wawe na kiongozi atakayewaamua kurudi nyuma. Wakaambiana na tumweke mtu mmoja awe akita, tukarudi Misri. So kuna mtu lazima awe wa kuwarudisha wengine nyuma. Oh my God. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Wakati mtu anapomoa kazi ya Bwana, kila ambacho mtumishi hufanya ni kwenda makotini na kumlilia Bwana. Mungu atapendezwa kweli? Na anayefanya kuharibu, Mungu hawezi pendezwa. Na Yoshua mwana wa Nuni, tulikuwa tunasoma mpaka 9. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao, walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili tuipeleleze ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana wala msimuokope, msiwaokope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Ufuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaokope. Glory to God. Mnaosikia maneno ya imani inaonyesha kwamba twende. Bwana ameshawaondolea ule ufuli. Bwana ameshawaondolea ile nguvu yao. Wako powerless. Twende tuimiliki nchi. Bwana yuko pamoja nasi. Glory to God. Hallelujah. Bwana yuko pamoja nasi siku so baada ya habari mbaya kuna uasi ulitokea, uasi mkubwa sana unaotajwa, yani ni uasi mkubwa sana ambao unatajwa katika maandiko. Huo uasi wa kunung'unika ni uasi mkubwa sana unaotajwa katika maandiko.
Na uasi na Mwanzo 3. Ona kwenye Biblia kuna uasi mkubwa ambao umetajwa katika Biblia. Kuna huu uasi wa wenye tumesoma Hesabu 14, alafu kuna uasi ambao unasoma kwenye Mwanzo 3. Mwanzo 3. Mwanzo 3, alafu kuna Mwanzo 6. Alafu kuna Mwanzo 11. Alafu huu wa Hesabu 13, 14. So watu walimnungunikia Mungu, hawakuamini. Hawakuamini uweza wa Bwana, hawakuamini kwamba Bwana anaweza kuwapa hiyo nchi. Ni kama leo kuna wale hawaamini kwamba Mungu anaweza kukuokoa kabisa kutoka katika dhambi. Wanasema unaokolewa unatoka, unaokolewa unatoka, ukisengenya umetoka kwenye wokovu. Hawaamini katika wokovu wa milele. The same same ni wenye wako kwa grupu moja ile ile ambao wanapinga wokovu wa milele. Bwana anaokoa na anaokoa kabisa. Ukiangalia majitu katika maisha, wakiangalia majitu katika maisha hawaoni wokovu wa milele. Majitu pale nazungumzia lugha ya picha kuongelea vitendo vya mtu anapokosea kosea, wanasema huyu amezoea sana, Mungu hawezi okoa huyu milele. Wanaona kama hakuna wokovu wa milele. So hiyo yote ni habari za kutokuamini katika wokovu wa Mungu wa milele. So kuondolewa kwa ufuli maana yake wakati Caleb anasema ufuli wao umeondolewa. Kuondolewa kwa ufuli maana yake wako powerless. Mungu aliye hai yuko juu ya miungu yao. Manake tukienda tutamiliki, tukienda tutatisha, tukienda tutashinda. Ufuli umekwisha ondolewa kwao, manake wako powerless. So Mungu atatupa. So kama Mungu angefanya nini? Kama Mungu angeingilia watu, kama Mungu angeingilia kwenye hii scenario ya kunung'unika na kutaka kurudi nyuma, kama Mungu angeingilia, watu walikuwa wameamua wajiwekee viongozi wao ili warudi Misri. Watu walikuwa wameamua kwamba sasa tujiwekee makita, watu ambao watatuamua turudi Misri. So huo ni uasi mkubwa wa kutosha kabisa ambao tunauona unanenwa katika haya maandiko. Ni uasi mkubwa mno. So wana wa Anaki kwenye Hesabu 13 ni matokeo ya kilichotokea Mwanzo 6. Wana wa Anaki kwenye Hesabu 13 ni matokeo ya kilichotokea katika Mwanzo 6. Ukisoma Hesabu 14, 11 na 12. Hesabu 14, 11, 12. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa wanaidharau, watanidharau hata lini? So kule kunungunika Bwana anaita kama kwamba alidharauliwa, walimdharau Bwana. So Bwana anamwambia Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Nitawapika kwa tauni. Anaposema nitawapika kwa tauni, si Mungu kwamba anapika. Mungu anaonyesha kwamba sitakuwa pamoja na wao. Nisipokuwa, yani my presence haitakuwa katikati yao. Uwepo wangu hautakuwa na wao. So uwepo wa Mungu kutokuwa na wao, manake watapatikana na hiyo tauni. So kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. So unaona Mungu anaonyesha kwamba sitakuwa pamoja na wao. Na Mungu asipokuwa na mtu, manake mambo mengine huwa inatokea na inaweza angamiza mtu. Magonjwa, mambo mengi. So unakosa ulinzi wa Mungu na mwisho wa siku unajipata kwenye hali ambazo ni nzito katika maisha. Glory to God. Hata sisi ambao tumeokoka tunahitaji Mungu siku zote. Haleluya. Tunahitaji Mungu siku zote. Bila Mungu hatuwezi. Mungu asipotembea na sisi hatuwezi fanya chochote. Unaona, mambo inakuwa itatukamata. So kutokuwepo Mungu manake hiyo ndio huwa inaitwa ghadhabu ya Mungu. Manake presence yake haipo. Na presence ya Mungu isipokuwepo manake mauti huwa inapata nafasi. Glory to God.
So badala ya mtu aokolewe, anakuwa amejiondoa katika kuokolewa na Bwana. So mauti inapata nafasi ya kufanya kazi kwenye maisha yake. Ndio siku zote ni vizuri kukaa karibu na Mungu, vitendo vyetu, maneno yetu, kutembea kwetu, kukaa katika uwepo wa Mungu siku zote, ili tuweze kunufaika na kila ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuendelee, tuache part moja tuendelee Jumapili wakati mwingine wa mkesha. Nataka tuache hapo tuendelee mbeleni. Maana huko mbeleni sasa ndio tunafikia hitimisho la kuona nini tuone vita zenyewe halisi vile walipigana na nini na nini mpaka matokeo, alafu tuone ni nini kilikuwa nyuma ya Daudi na Goliathi, alafu tumtukuze Bwana. Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Glory, glory, glory.
Amen.
So tutaendelea kuangalia. Tumeona majitu kwenye wale walikuwa na historia nao watu. Walikuwa wanajua historia yao watu marefu hawa na nguvu hawa. So wakati walisikia wako kule wakasema, wewe kama ni hao my friend, tuache tu hii safari, huko hatuwezani kabisa. Lakini walihitaji kuamini katika uwezo wa Mungu. Maana Mungu tumeangalia kwenye Zaburi ya 82 kwamba Mungu ni aliye juu ya miungu. Yeye anahukumu katikati ya lile kusanyiko. Haleluya.
Amen.
So manake Mungu ndio na ako juu yao. Hakuna hizo miungu asiko juu ya Mungu. Waungane wangapi hawamwezi Bwana. Bwana ndiye aliye juu yao. Glory to God. Manake ukishajua hivyo utaamini katika nguvu za Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu aliye hai anakaa ndani yetu. Glory to God. Manake miungu ambazo ni supernatural beings na asina huo uwezo wa kumshinda Mungu. So hawa Goliathi walikuwa na nguvu za hivi viumbe vya kiroho. So vilikuwa vina pack up, vinawapea nguvu, vinawapea msukumo, vinawapea shauku ya kuendelea kufanya uovu na kutishia watu na kusababisha watu kutofanya kile Mungu anataka. So tutakapokuwa tukiangalia simulizi hili tutakuta kwamba ni kwa nini Mungu alikusudia kwamba huu uzao uangamizwe. So hiki kitu kilikuwa na mambo ya ibada, mambo ya ibada ilikuweko. Ndio unaona Goliathi anasema anamlaani Daudi, yaani tunaona Goliathi anamlaani Daudi kwa miungu. So maana yake kulikuwa na kitu cha kufanya na ibada ya sanamu. So wana wa Israeli wanapoenda Kanani, ikiwa wataacha haya majitu, maana haya majitu nyuma yake kuna viumbe vya kiroho ambavyo viliasi. Maanake sasa wana wa Israeli watajikuta kwamba wanaabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu aliye hai. Glory to God. Sasa kunakuwa hapa na vita vya kiroho. So vita vya Goliathi na Daudi ni vita vya kiroho. Ni Mungu na miungu walikuwa na kwenye vita. So wakati ambapo Daudi anamshinda Goliathi, manake ni nani ameshinda? Mungu aliye hai. Glory to God. Tusimame kwa miguu zetu. Atatushindania pia leo. Atatushindania kesho. Atatushindania kesho kutwa. Atatushindania milele. Haleluya. Haleluya. Hakuna linalomshinda Bwana. Mungu anatushindania, ni mtetezi wetu siku zote. Anatujali. Ha?